Katika miaka ya 1960, kipindi cha kilele cha vita baridi, ushindani kati ya Marekani na Umoja wa Kisoviet ulizidi kuwa wa hila na wa kushangaza zaidi duniani. Moja ya siri kubwa zilizozuka katika kipindi hiki ni operation ya siri inayojulikana kama Operesheni Pandora. Mpango huu uliendeshwa na shirika la ujasusi la Marekani CIA, ukilenga kuchunguza uwezekano wa kutumia mawimbi ya microwave kama silaha ya kudhibiti akili za binadamu. Kufikia miaka ya 1960, teknolojia ya masafa ya juu kabisa kama microwave ilianza kushika kasi duniani. Na mataifa makubwa ya ulimwengu huu yalitafuta njia mpya za kutumia teknolojia hizi kwa faida ya kijeshi. Wakati huo taarifa za ujasusi zilionyesha kwamba Umoja wa Kisoviet ulikuwa ukifanya majaribio kwenye silaha za kisaikolojia, ikiwemo matumizi ya mawimbi ya kielektroniki kudhibiti tabia za binadamu. Hili lilizua hofu kubwa kwa CIA, ambayo iliamini kuwa njia kama hizo zinaweza kuleta mapinduzi katika mbinu za kivita na kisha kudhoofisha maadui bila kuhitaji mapigano ya moja kwa moja. Hii Operation Pandora ilianza rasmi mwaka 1965 baada ya uvumi kuenea kwamba maafisa wa Marekani walioko katika ubalozi wa Marekani jijini Moscow walikuwa wakilengwa vikali na mawimbi ya microwave kwa lengo la kudhoofisha afya zao au kuathiri uwezo wao kufanya maamuzi. Ripoti hizi zilijulikana kama Moscow Signal na zilihusisha mawimbi yasiyoonekana ambayo yalikuwa yakielekezwa kwenye majengo ya ubalozi kutoka vyanzo vya Kisoviet. Na hivyo CIA ilianzisha Operesheni Pandora kwa madhumuni makuu mawili. Moja, kuthibitisha kama mawimbi ya microwave yalikuwa yakitumiwa kama silaha dhidi ya maofisa wake. Mbili, kufanya majaribio ya ndani ili kuelewa kama mawimbi haya yanaweza kutumika kudhibiti akili au tabia za binadamu. Majaribio hayo yalifanywa kwa usiri mkubwa na mara nyingi bila ridhaa ya wale walioshiriki, jambo ambalo liliibua maswali ya kimaadili na kisayansi. Aidha, operesheni hii ilihusisha majaribio ya moja kwa moja kwa binadamu, ambapo washiriki walifichuliwa kwenye mawimbi ya microwave kwa viwango tofauti. Washiriki hawa mara nyingi wakiwa wafungwa au maafisa wa kijeshi, waliokuwa hawajui walichokuwa wakifanyiwa. Walifuatiliwa kwa ukaribu ili kubaini athari za mawimbi haya kwenye miili na akili zao. Ripoti za awali zilionyesha kuwa mawimbi ya microwave yanaweza kuathiri mifumo ya neva, kusababisha matatizo ya usingizi, maumivu ya kichwa na hata mabadiliko ya kitabia. Katika baadhi ya visa, washiriki waliripoti hali ya kuchanganyikiwa pia, wasiwasi na hata mabadiliko ya kihisia bila sababu dhahiri. Wanasayansi waliendelea kuchunguza ikiwa athari hizi zinaweza kuendeshwa kwa lengo maalumu, kama vile kuwafanya watu wawe watii zaidi au kuharibu uwezo wao wa kufanya maamuzi kabisa. Na ingawa Operation Pandora haikufikia hitimisho la wazi kuhusu uwezo wa kudhibiti akili kikamilifu kwa kutumia mawimbi ya microwave, baadhi ya wanasayansi walionya kwamba teknolojia hii ilikuwa na uwezo wa kutumika vibaya. Hata hivyo, hofu ya majaribio ya Kisoviet yaliendelea kuilazimisha CIA kuendelea na utafiti wake. Kwa upande mwingine, baadhi ya majaribio yalionyesha kuwa mawimbi ya microwave yanaweza kusababisha athari za kimazingira, yani environmental hallucinations, ambapo mtu anahisi au kusikia vitu visivyo halisi. Hii ilisababisha wazo kwamba teknolojia hii inaweza kutumika kuwatisha au kuwapotosha maadui katika vita vya kisaikolojia. Operation Pandora ilikumbwa na changamoto nyingi za kimaadili hata hivyo. Wengi wa wale waliokuwa sehemu ya majaribio hawakujua kuwa walikuwa wakifanyiwa majaribio. Hii ilikiuka viwango vya kimaadili vya utafiti wa kisayansi, ikiwemo ridhaa ya wazi ya washiriki. Wakati ripoti za ndani zilipovuja tu, kulikuwa na malalamiko kutoka kwa wanaharakati wa haki za binadamu, wakidai kuwa serikali ya Marekani ilikiuka vikali haki za raia wake. Ingawa Operation Pandora ilifungwa rasmi mwishoni mwa miaka 1970, athari zake bado zinajadiliwa hadi leo. Utafiti huu ulisaidia kuzalisha nadharia nyingi za njama, ambapo baadhi ya watu wanadai kwamba serikali kubwa bado zinaendelea kufanya majaribio ya siri juu ya kudhibiti akili za binadamu. Kwao CIA, Operation Pandora ilikuwa sehemu ya mpango mpana zaidi wa ujasusi wa kisaikolojia kama MK Ultra, ambayo nayo ilihusisha majaribio ya kudhibiti akili kwa kutumia kemikali na mbinu za kisaikolojia pia. Hadi leo maswali kuhusu maadili ya mipango hii na athari zake kwa washiriki haijapata majibu ya kuridhisha sana. Operesheni hii inabaki kuwa somo muhimu la jinsi ushindani wa kiteknolojia na kisiasa unaweza kuzisukuma serikali kubwa kuvuka mipaka ya kimaadili na kibinadamu. Wakati baadhi ya matokeo ya majaribio haya yalileta maarifa ya kisayansi, gharama ya kibinadamu ya majaribio haya ni ukumbusho wa hatari zinazoweza kutokea wakati wa teknolojia inapotumika bila uwajibikaji. Katika historia ya ujasusi, Pandora ni mfano wa jinsi mbinu za hila zinaweza kuleta changamoto za kimaadili zinazojirudia kizazi baada ya kizazi. Mimi naitwa Ananias Edgar.